Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Martin Chalamila akiwa ameanza kuhisiwa kwamba ndiye muuaji aliyemuua binti Lilian Muhando, na huku yeye akipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba ushahidi haupatikani, huku upande wa pili vita kati ya Philbert Makala pamoja na mzungu Katz Bernardi ambaye sasa alikuwa ameungana na Venansi ilikuwa ni kubwa mno. Kwanza kabisa tuanzie hapa kwa Viki ambaye vita yake na wachawi bado ilikuwa ni mbichi kabisa, walikuwa wanajipanga upya kabisa kwa ajili ya kumaliza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili, Viki alikuwa anatoka kanisani mchana wa siku hiyo akiwa ndani ya gari. Mimba yake ilianza kumtesa kweli kweli. Alikuwa anahisi kichefuchefu cha kutapika na kichwa pia kilikuwa kinamuuma sana. Alipofika katika mataa ya Kawe, hali ikaanza kubadilika. Kichwa kiliendelea kuuma zaidi, na alipoangalia nyuma ya gari kama kuna maji ya kunywa ambayo alikuwa ameyaacha, aliyakosa. Taa za kijani za barabarani zilivyowaka, badala ya kunyosha akakunja kushoto. Nia yake na madhumuni ilikuwa anunue maji ya kunywa, akiamini kabisa kwamba kama atakunywa basi angepata nafuu. Alipofika Kawe mwisho, akasimamisha gari na kisha kutazama kama kungekuwa na duka ili kusudi anunue maji. Akateremka na kisha kulifuata duka moja ambalo lilikuwa njiani. Alivyotaka kulikaribia akaishiwa nguvu za miguu. Akajitahidi sana kujishika kwenye meza, lakini alikuwa ameshachelewa kwa sababu aliporomoka chini na kufanya wateja wa hapo wote watoe macho. Jamani, huyu dada vipi tena? Mwanamke mmoja alikuwa anauliza pale swali. Asogeni jamani pembeni kidogo apate hewa. Wakiwa wanampepea akatokea mama mmoja mtu mzima ambaye alikuwa amevaa dera la kitenge, alikuwa ameshikilia Biblia mkononi. Akamtazama Viki ambaye alikuwa chini, akafumba macho na kuomba, na kisha akainama kidogo na kutoa kitambaa cheupe, akajifuta jasho, akaanza kuomba. Sekunde 10 hazikupita Viki alisimama, na kila mtu alikuwa anamtazama huyu mama mlokole, kwa sababu ulikuwa ni muujiza mkubwa sana kuona mtu alikuwa ameanguka ghafla, halafu mara baada ya kufanyiwa maombi anakuwa mzima. Mungu anakupenda sana dadangu. Unaitwa nani? Mama huyu alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Viki. Naitwa Victoria. Mimi naitwa Mama Clara. Twende kwenye gari yangu mara moja. Mama Clara alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika mkono Viki. Waliongozana mpaka ndani ya gari aina ya Land Cruiser V8 na kisha kuingia. Ndani ya gari kulikuwa na vitabu vya dini pamoja na nyimbo za dini pia zilikuwa zinaimbwa. Viki alihisi alikuwa yuko salama kabisa, na Mama Clara akaanza kuzungumza habari nyingi kuhusu Mungu. Akampatia mahubiri na mwisho wa siku akamwomba Viki ajiunge kwenye kanisa ambalo yeye alikuwa anasali na lilikuwa ni kanisa la Nabii Isaya. Viki aliona kwamba sasa alikuwa yuko katika mikono salama kabisa. Ndani ya mwili wake mzigo mzito ambao alikuwa na uhisi, alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa ameutua mara baada ya kuombewa na huyo Mama Clara. Tangu ameanza kusali na kumtumikia Mungu wake, hata siku moja alikuwa hajawahi kabisa kujiona mwepesi namna kama hivi ambavyo alikuwa anajiona leo. Alikaa kimya tu na huku alikuwa anafikiria vitu chungu mzima kichwani mwake. Hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa amedondoka sehemu ile, lakini aliamini kabisa kwamba labda mimba ambayo alikuwa nayo ndiyo ilikuwa imemfanya apate kizunguzungu cha ghafla. Viki alikuwa anaamini kwamba huyu Mama Clara alikuwa ni malaika ambaye alikuwa ametumwa na Mungu kuja kumwombea siku hiyo. Alijiuliza maswali kama angekuwa peke yake ingekuwa vipi? Kukaa kwake kimya Victoria kulimfanya Mama Clara azidi kumshawishi, na huku alikuwa anamsomea vifungu mbalimbali vya kwenye Biblia na kumshawishi kama Jumapili angekuwa na nafasi basi anakaribishwa sana katika kanisa la Nabii Isaya. Kuna kitu ambacho Mungu wangu ananiambia kabisa binti, kwamba kuna roho chafu za mauti zinakunyemelea. Hata hivyo huyu ambaye anakutesa ni mtu wako wa karibu kabisa.
Mama Krala alikuwa anazungumza maneno hayo, alikuwa anamaanisha kweli kweli hicho ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anazungumza alikuwa na uhakika nacho. Ilikuwa ni kama kamweka Viki katika kiganja chake cha mkono. Ni kweli kabisa unachosema mama. Viki akawa amekubali kwamba ni kweli kabisa, lakini ilikuwa ni barabara ya kumkumbuka shangazi yake Mama Amy. Kwa sasa tunatakiwa kuziteketeza kabisa roho zote chafu. Sawa sawa. Sawa. Alikuwa anajibu vile Viki. Mama Krala pamoja na Viki walipeana mikono, na alichofanya Mama Krala ilikuwa ni kumpatia maji ambayo yalikuwa kwenye chupa ndogo ili kusudi anywe. Haya ni maji ya baraka, sawa. Ukifika nyumbani kwako na kuingia chumbani utakunywa kidogo, mengine utamwaga kila kona kwenye chumba chako. Kama hauna kitabu cha dini basi tumia hiki hapa kitakusaidia, sawa? Nashukuru sana mama. Walibadilishana namba na kisha Victoria akashuka kwenye gari, na huku alikuwa na amani kabisa katika moyo wake. Akaingia ndani ya gari lake na kujihisi kwamba alikuwa ni mwepesi sasa, tofauti na siku zote ambazo ameshawahi kukesha na kuomba kanisani. Tukielekea tena upande wa pili, Mzungu Katz Bernard alimaliza kuchukuliwa maelezo kituo kikubwa cha polisi Central, na huku alikuwa ni mwenye hasira na chuki za waziwazi kabisa. Hakujua kabisa ni kosa gani ambalo alikuwa amefanya kupitia maswali ambayo alikuwa anaulizwa na hao polisi ambao walikuwa anajua kabisa kwamba walikuwa wanatengeneza mazingira ya rushwa. Alikuwa amekerwa kweli kweli na askari wa Kitanzania ambao hawa walianza kumuuliza maswali ambayo alikuwa hayajui kabisa, lakini alipunguza jazba. Jina la Lilian Muhando kwake alikuwa amelisikia kwa mpenzi wake Victoria, ama mchumba wake tunaweza kusema. Hisia za kwamba ndiye yeye kamwangushia jumba bovu alianza kuziona kabisa, na ilimfanya ajiulize maswali mengi sana kichwani mwake juu ya huyo mwanamke ambaye hakuwa anaridhika kabisa, kwa sababu alikuwa amempatia kila kitu katika maisha yake. Na namweka katika listi yangu, na kama hatakuwa makini na hiki ambacho anafanya basi nitammaliza pia. Katsi alikuwa anawaza vile tu kichwani mwake, na ni kweli kabisa alikuwa amechoshwa na vituko vikiambatana na vitimbu vya mwanamke huyo mlokole ambaye alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa ni mnafiki tu na mzandiki. Hakukuwa na sababu kubwa na nzito ambayo polisi waliamini kwamba wangemweka Katsi ndani. Kwa sasa mara baada ya kutoka kituoni akatazama huko na kule na kisha kuchukua taksi. Nipeleke uwanja wa ndege sasa hivi. Katsi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa nyuma ya siti ya kushoto. Alikuwa amedhamiria kuingia nchini Kenya na kisha arejee Tanzania akiwa anatumia njia za panya ili kusudi amalize kabisa Philibert Makala kwa njia ya kimafia. Alikuwa amejiapiza kwamba lazima atamuua Philibert kwa sababu alikuwa anaamini kuwa bila kumdhibiti Philibert basi atampanda kichwani na pengine angeanza kuuliwa yeye, kwa sababu kulikuwa kuna kila aina ya dalili za kuuawa siku za usoni. Mpango mkakati huo hakutaka kabisa kumweleza Venansi kwanza. Alikuwa anataka kutekeleza akiwa yeye mwenyewe, akijiita jeshi la mtu mmoja. Hakuwa anajua chochote kuhusu kufuatiliwa nyuma na watu wa Philibert Makala ambao tangu yuko pale kituo cha polisi na wao walikuwa wameegesha gari katika upande wa pili, na muda huu ambapo alikuwa ameachiliwa huru hapa kituo cha polisi na kuondoka, na walikuwa wameunga tela kwa ajili ya kumfuatilia. Atakuwa anaelekea wapi huyu? Jamaa mmoja alikuwa anamuuliza pale mwenzake mara baada ya kuona taksi ambayo alikuwa amepanda Katz Bernard ilikuwa inakaribia katika maeneo ya sigara. Kusema kweli kabisa sijajua. Akifika kwenye mataa ya Tazara pale basi tufanye shambulio. Poa, haina noma. Ilikuwa ni amri ambayo ilikuwa imetolewa. Kufanya shambulio la kuua ilikuwa ni lazima tu lifanyike siku hiyo. Na ilikuwa ni lazima kabisa Katz auawe kwa risasi, iwe usiku ama hata mchana. Watu wawili waliokuwa ndani ya gari walikuwa wamevaa soksi ambazo zilikuwa zimetobolewa machoni, wakatoa SMG ndani ya mabegi yao na walikuwa tayari kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Walianza kulikaribia gari ambalo Katz Bernard alikuwa amelipanda. Taa nyekundu zilivyowaka pale mataa, magari yakasimama. Kwenye moja kati ya magari mawili ya mbele alikuwepo Katz Bernard. Mmoja akateremka upande wa kulia na mmoja akasimama kwenye gari ambalo alikuwa amekuja nalo.
Kitendo cha jambazi kufika kwenye gari ambalo alikuwepo Katsi Bernardi, ilisikika milio ya risasi hewani. Yule aliyebaki kwenye gari akatoa onyo kwamba watu watawanyike mara moja. Pale pale sasa taksi ambayo alikuwa amepanda Katsi Bernardi ilianza kumiminiwa risasi nyuma ya vioo na kwenye bodi la nyuma pia. Zilikuwa ni risasi nyingi ambazo zilikuwa zinatengeneza matundu. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde 5 tu. Pikipiki mbili zikatokea katika upande wa pili pale pale. Wale watu waliokuwa wameshikilia mitutu wakadandia pikipiki na kisha kutokomea maeneo ya Mbagala, na huku nyuma walikuwa wanaacha ukimya pamoja na moshi mkali uliochanganyikana na harufu kali ya baruti. Damu zilikuwa zimejaa ndani ya taksi na kufanya kila ambaye alikuwa shuhuda aogope kusogelea taksi hiyo. Na kama isingekuwa ni umakini ama utaalamu wake ambao alikuwa nao, basi Katsi angekuwa amegeuka chujio. Kitendo cha kumwona jamaa aliyekuwa na soksi ameshikilia mtutu wa bunduki, Katsi alibetua kitasa na kisha kujitupa juu ya lami, ambapo alibiringika mpaka uvunguni mwa gari ambalo lilikuwa pembeni yao. Mirindimo ya risasi yote alikuwa ameisikia vizuri kabisa wakati yuko chini ya gari, na alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye ndiyo mtu ambaye alikuwa amelengwa kuuawa, na ndiyo maana alivyosimama alisikitika mara baada kuona namna vioo vya nyuma vya gari vilivyochakazwa kwa risasi. Dereva wa taksi alikuwa amelala kwenye kiti chake na alikuwa ameshachakazwa tayari na matundu ya risasi. Katsi hakuwa na haja ya kuuliza hilo shambulio nani ambaye alikuwa amelifanya. Jina la Philibert Makala lilikuja kichwani mwake pale pale, akajua kabisa kwamba yeye ndiyo mfanya mpango mkuu wa hilo shambulio. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba hawa watu hawakuwa wametumwa hapa kuja kumdhuru, bali walikuwa wametumwa kuja kumuua kabisa kwa kummiminia risasi. Katsi alitazama namna vile ambavyo gari lilikuwa limetobolewa na risasi, akavuta picha na kujiambia kwamba kama asingekuwa makini basi huenda tayari angekuwa ameshauawa. Jambo ambalo lilimjia kichwani ilikuwa ni kujibu mashambulizi. Hakutaka kabisa kuendelea na safari kuelekea Kenya. Alikuwa anataka kupambana na Philibert kiume, kufa ama kupona. Tukielekea tena upande wa pili, juu angani kulikuwa na kamera maalumu, yani drone, ikiwa inazunguka huko na kule ikichukua picha mbalimbali na video ndani ya nyumba kubwa ya Martin Chalamila. Uwezo wa kamera hiyo ya kiintelijensia isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu yoyote ambaye alikuwa chini kuigundua. Mtaalamu wa kucheza na drone kutoka katika jeshi la polisi, Afande Steven Kasanda, alikuwa makini muda wote kuangalia mashine ambayo alikuwa ameshikilia mkononi mwake ikiwa inapiga picha nyumba nzima ya Bwana Martin Chalamila kwa juu. Walikuwa na wasiwasi na Martin kuanzia biashara zake ambazo alikuwa anafanya mpaka matendo ambayo alikuwa anayatenda pia. Wasiwasi wa kwamba alikuwa ni jambazi kutokana na nyumba hiyo kuwa kimya uliwafanya waongeze umakini muda wote. Pamoja na hayo yote, bado hawakupata kabisa ushirikiano kutokana na kifo cha Lilian Muhando. Mara baada ya kupata picha kamili, walishusha drone chini na kuiweka ndani ya begi. Mmoja kati ya maafande alienda kugonga geti. Kidirisha kidogo kilifunguliwa. Sura ya mlinzi akiwa anachungulia kwa tahadhari ikaonekana. Una shida gani? Mlinzi ambaye alikuwa ndani alikuwa anauliza pale swali. Sura hiyo ilikuwa ni ngeni kabisa kwake, na utaratibu wa kufungua geti ulikuwa ni mpaka bosi wake ampigie simu kwamba ndio afungue geti na si vinginevyo. Nilikuwa na shida na bosi wako. Bosi hayupo. Dadangu yupo. Dada gani? Lilian. Afande huyu wa jeshi la polisi alikuwa anauliza pale maswali ya mtego, na huku alikuwa anausoma mwitikio wa mlinzi huyo. Alivyoona bado alikuwa amekaa kimya, akatoa picha ya Lilian Muhando na kisha kumwonyesha mlinzi. Hayupo. Ameelekea wapi? Mimi sijui kabisa, sijamuona siku nyingi sana kwa sasa. Hujamuona siku nyingi kivipi tena? Lakini blaza, mbona maswali mengi? Msubirie tu shemeji yako arudi na kisha umuulize maswali. Mlinzi alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anafunga kidirisha na kurejea tena ndani ya kibanda chake, na huku alikuwa anamwacha askari huyo wa jeshi la polisi alikuwa anapata ukakasi juu ya majibu ya mlinzi. Askari huyu hakutaka kabisa kubanduka mahali hapa, alikuwa anataka kumsubiria tu Martin Chalamila mwenyewe ili kusudi apate kumhoji vizuri. Simu yake ambayo ilikuwa naita ndiyo ilimkatiza kutoka kwenye mawazo. Halo, vipi tena?
Ilikuwa ni simu kutoka kwa askari mwenzake wa jeshi la polisi Gerard Haule. Poa tu, tayari nimeshafanikiwa kuchukua ramani. Sawa, nakaribia kufika. Yeye amesharudi? Bado sijamuona. Okay, sawa. Mara baada ya kumaliza mazungumzo, simu ilikatwa na askari wa jeshi la polisi Gerard Haule alikuwa tayari yuko Morogoro Road, na kichwani mwake alikuwa na mikakati mingi sana na mawazo yalikuwa ni mengi sana. Kazi hiyo alikuwa anaiona kwa namna gani vile ambavyo ilikuwa ni ngumu mara baada ya kuingiliwa na wakuu wake wa kazi, akiamini kabisa kwamba ni lazima Martin Chalamila alikuwa amewapatia mlungula tu na ndio maana walikuwa wanakwamisha kazi. Lakini hilo halikumsumbua kabisa, ilikuwa ni lazima tu amalize kile ambacho alikuwa amekianza. Aliegesha gari yake umbali wa mita kama 15 na kisha kushuka ndani ya gari. Hakukaa hata dakika 10. Gari Range Rover likasimama getini. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni Martin ndio alikuwa anaingia. Afande Gerard Haule hakutaka kabisa kupoteza muda, akamfuata Martin na kisha kugonga kioo cha gari. Habari yako mkuu? Martin alikuwa ameshusha kioo cha gari na kisha kutoa salamu, na huku alikuwa amepachika tabasamu la kuchonga. Salama kabisa bwana Martin, pole sana na majukumu. Nimeona nikufuate mpaka hapa nyumbani maana simu zangu naona upokei kabisa Martin. Nilikuwa busy busy tu afande. Karibu sana. Alikuwa anazungumza vile Martin. Geti likafunguliwa na afande akaingia mpaka ndani kabisa. Ajenda ya Gerard ilikuwa ni ile ile juu ya kifo cha Lilian Muhando, ambapo alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa njia moja ama nyingine bwana Martin alikuwa anahusika na kifo hicho. Alikuwa anataka kukamilisha upelelezi wake wote, na tangu mwanzo kabisa hisia zake zilikuwa zinamwambia kwamba Martin kuna kitu ambacho alikuwa anaficha. Wakiwa katikati ya maongezi, Martin akachomekea hoja ambayo ilimfanya atulie kidogo. Afande, najua vizuri kabisa kwamba hizi kazi zenu zinakuwa na mateso makubwa sana. Nakuja sasa hivi, nisubiri. Alikuwa anazungumza vile Martin na kisha akainuka na kuingia ndani, na mara baada ya sekunde chache alitoka akiwa na begi dogo na kisha kumrushia afande. Sasa afande, humu kuna milioni 7. Utaweka mafuta tu kwenye gari yako. Alikuwa anazungumza pale Martin. Afande Gerard Haule akatulia kidogo na kuweka begi pembeni. Alikuwa ameelewa kabisa na kuyasoma mawazo ya Martin kwamba aachane na yeye kwenye hiyo kesi. Lakini sasa afande huyu hakutaka kufanya kama hivyo, akarudisha begi la pesa na kisha kumtazama Martin. Bwana Martin, ni kutoe wasiwasi kabisa. Gari langu liko na mafuta tena furu tenki kabisa. Usijali, weziweke tu pesa zako, utazitumia kwa ajili ya vitu vingine. Nikiwa na shida na pesa basi mimi ndio nitakwambia. Alikuwa anazungumza pale afande Gerard. Okay, sawa afande, basi niambie kitu gani ambacho kimekuleta. Nahitaji tuendelee tu pale ambapo tulikuwa tumeishia. Mimi sikumbuki afande wapi tulikuwa tumeishia. Alikuwa anazungumza pale Martin. Kuanzia hapo bwana Martin akawa anajibu vifupi tu kwa kejeli. Hakuwa anataka kabisa kuonyesha ushirikiano kwa huyu askari wa jeshi la polisi. Gerard Haule alipoondoka tu jioni, askari wakaingia nyumbani kwake na kisha kumweka chini ya ulinzi bwana Martin. Nimefanya kitu gani tena jamani? Ukifika kituoni utajua. Askari hawa walikuwa wanajibu vile tu. Martin hakutaka kabisa kupanda defender ya jeshi la polisi. Aliingia kwenye gari yake na kisha kuelekea mwenyewe kabisa kituoni ambacho kilikuwa ni kituo kikubwa cha polisi cha Mbezi, na huko alitoa maelezo yake. Hata hivyo aliisha kulala selo. Alipomtafuta OCD hewani, simu ilikuwa inaita tu muda wote bila kupokelewa. Tukielekea tena upande wa pili, tangu Viki ameingia katika kanisa la Nabii Isaya, kila kitu kilianza kubadilika katika maisha yake. Alikuwa anahisi kwamba kwa sasa alikuwa na amani kubwa katika moyo wake, na alikuwa anajilaumu sana kwa kutokukutana na Mama Clara kipindi cha nyuma. Akiwa kanisani alikuwa anashuhudia kwa macho yake namna watu walivyokuwa wanadondoka, vipofu walikuwa wanaona tena, viwete walikuwa wanatembea, na hata viziwi pia walikuwa wanasikia. Nabii Isaya alikuwa na waumini na watu wengi kweli kweli. Umati ulikuwa umejaa kanisani kwake mpaka wakati mwingine alikuwa anakosa kabisa mpaka sehemu ya kupaki gari.
Viki alikuwa anajihisi sasa alikuwa ameanza maisha mapya kabisa. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Victoria. Aliteswa sana na shangazi yake. Alishawahi kuwekwa msukule pia. Victoria, simama na uje hapa mbele mara moja. Kwa mara ya kwanza kabisa Viki hakujua kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa ametajwa. Waumini wote kanisani walikuwa wanaangalia nyuma ili kusudi kumuona huyo Viki ambaye alikufa na kufufuka alikuwa yupi. Akiwa katika kujitafakari, mchungaji akatangaza tena. Hapo sasa ndipo Viki akasimama wima na alikuwa anajiona aibu kweli kweli kwa sababu waumini wote walikuwa wanamtazama yeye. Kichwani mwake kulikuwa na vitu vingi kweli kweli ambavyo vilikuwa vinazunguka, na Viki alikuwa anashindwa kabisa kuelewa Nabii Isaya alikuwa amemjua vipi shangazi yake Mama Emi. Hapo ndipo sasa alipoamini kwamba ni kweli nabii huyo alikuwa na maono ya kiroho. Akatembea kwa hatua za taratibu na huku waumini walikuwa wanamshangaa. Mara baada ya kufika mbele akapanda juu na kisha kupewa maiki. Bwana Yesu asifiwe jamani. Viki alikuwa anasalimia vile kuwaelekezea waumini wote ambao walikuwepo pale na wote waliitikia kwa pamoja. Viki akaanza kusimulia kila kitu, hakuficha hata kitu kimoja. Alizungumza tangu vile ambavyo alipata ajali na jinsi vile ambavyo alikuwa anaishi maisha yake akiwa kuzimu kama msukule, na baadaye kujikuta alikuwa amekombolewa na kuja tena duniani. Na ninawaambia ukweli kabisa jamani kwamba haya mambo yapo na yote yamenitokea mimi kweli. Namshukuru sana Mungu kwa hivi sasa nilivyo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Viki, na kilichokuwa kinamfanya ajione kwamba hayuko sawa ilikuwa ni kila pale ambapo alipokuwa anataka kumtaja mtumishi wa Mungu Ezekiel Joashi, alikuwa anajikuta kwamba alikuwa anasahau. Jambo hilo lilimtokea kwa zaidi ya mara mbili. Lakini sasa aliacha, akajua kwamba labda kilikuwa ni kitete tu cha kusimama mbele ya watu wengi namna ile, ambapo alikuwa hajawahi kabisa kusimama mbele ya watu wengi kama hivi. Waumini waliendelea tu kuimba nyimbo za kusifu na kuabudu, na Viki alipewa maji ambayo aliambiwa kwamba akinywa basi ataweza kusafisha dhambi zake zote ambazo alikuwa nazo. Akifika nyumbani pia ayamwagie chumba kizima ili kusudi kujilinda na roho wachafu. Na anasema kwamba shangazi ameshindwa kabisa vita kwa jina la Yesu. Nabii Isaya alikuwa anazungumza vile kanisani. Kanisa nzima likalipuka kwa shangwe na kelele na vigeregere pia. Ibada iliisha usiku wa saa 2 usiku na Viki akarudi nyumbani kwake. Akafanya vile kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Alimwaga maji kila kona ya chumba chake mpaka kitandani, na maji mengine aliyobaki akanywa. Sasa alianza kuhisi kwamba kuna kitu kipya kilikuwa kimeingia ndani ya mwili wake. Alianza kusisimka na kuhisi kichefuchefu pale pale, lakini hali hiyo mara baada ya nusu saa ikawa imetulia. Ndoto ambayo aliota usiku huo Viki ilikuwa inamuogopesha mno, kwa sababu alimuona mchungaji Ezekiel Joashi alikuwa anamkimbiza na panga. Lakini pia ndoto ya pili aliota kwamba mchungaji huyo huyo Ezekiel Joashi alikuwa anamnyonga na kamba. Hakulala tena Viki. Hofu ilimtanda na jasho lilikuwa linamtoka katika mwili wake wote. Akachukua Biblia na kisha kuanza kusali. Hakujua kabisa tafsiri ya hiyo ndoto ilikuwa ni gani, ingawa alikuwa anahisi tu, lakini sasa alikuwa anataka kupata uhakika zaidi. Kwa hivyo sasa akampigia simu Mama Krala na kisha kumweleza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mwanangu, siku zote ukishaingiwa na Roho Mtakatifu, basi lazima tu Mungu akuonyeshe wabaya wako. Asija kuelewa mtumishi unamaanisha kitu gani? Maana yangu hapa ni kwamba mchungaji Ezekiel Joashi kaa naye mbali kabisa. Ni wazi kabisa kwamba sio mtu mzuri. Na hata katika maandiko matakatifu anasema kwamba siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo, na hizi ndizo nyakati za mwisho zenyewe. Sawa, nashukuru sana mama. Endelea tu kukemea pepo wachafu, na vile ambavyo nazidi kukemea ndipo maadui zako wote utawajua. Alikuwa anazungumza vile Mama Krala, na ni wazi kabisa kwamba Viki alimezeshwa chuki na maji ambayo alikuwa amepewa anywe ndiyo yalikuwa ni maalum kwa ajili ya kufanya kazi hizo. Usiku uliopita wachawi walimuingilia na walimwotesha hiyo ndoto akimwekea sura ya mchungaji Ezekiel Joashi ili kusudi amchukie na kumwona kwamba alikuwa ni mbaya.
Na mara baada ya hapo sasa wao wafanye kazi kiurahisi. Kwao hilo lilifanikiwa vizuri kabisa kwa asilimia zote 102, kwa sababu kuanzia siku hiyo ni kweli kabisa Viki hakupokea tena simu za mchungaji Ezekiel Joashi, akambroko kabisa na kisha kufuta nambari yake. Mwinjilisti alivyomfuata nyumbani kwake, Viki akamfukuza. Nikusaidia kitu gani? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa Viki kuliuliza mara baada ya mwinjilisti Nyange kufika nje ya geti. Hakuruhusiwa kabisa na mlinzi kuingia ndani, aliishia tu getini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza swali kwamba nikusaidie kitu gani? Nina haraka zangu mimi kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Viki alikuwa anajibu vile tu kwa ukali. Vipi kanisani, mbona huonekani ukija? Kwani lazima kusali kwenye kanisa lenu au? Viki badala ya kujibu vizuri tu swali ambalo alikuwa anaulizwa, naye akawa anajibu kwa swali. Kwa sasa ilikuwa ni swali juu ya swali, bila kujua kabisa kwamba huko ambako alikuwa anasali kwa sasa kwa Nabii Isaya ndiko kulikuwa ni kubaya kabisa. Alikuwa anamezeshwa tu chuki ili kusudi awachukie watumishi wa Mungu ambao walikuwa halisi. Mrudie Mungu wako Viki, tafadhali sana. Naamini kabisa kwamba hata hii sio akili yako, bado nafasi ya kumrudia Mungu wako unayo. Nakutakia siku njema, na nakwambia kabisa kwamba usije tena katika nyumba yangu. Sijui unanielewa kile ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza vile Viki kwa hasira na kisha geti likabamizwa. Mwinjilisti huyu aliondoka zake, lakini sasa hakupunguza maneno wala kuongeza. Alimweleza mtumishi wa Mungu Ezekiel Joashi kila kitu ambacho alikuwa amekutana nacho. Mambo hayo kusema kweli kabisa yalimshtua sana mchungaji Ezekiel Joashi, na alikuwa ameshajua vizuri kabisa kwamba hiyo haikuwa ni akili ya Viki. Ni wazi kabisa kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Aliinamisha kichwa chake chini na kisha kumwomba Mungu amuokoe Viki. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo fulani kwenye kikao yalikuwa yanaendelea. Kwa sasa jamani, hapa kilichobaki ni kitu kimoja tu, kuandaa tamasha kubwa kabisa lifanyike hata katika uwanja wa Taifa. Alafu mara baada ya hapo anahitaji watu wangu kutoka huku, hata watu 50 tu basi. Ehe. Mara baada ya hapo nitawaambia kwamba wanunue mafuta kwa sababu yako machache. Nyie mtatoka kwa fujo sana kwa ajili ya kugombania mafuta. Najua kabisa kwamba kuna watu watajiunga pamoja na nyinyi hapo hapo. Kwa sasa mara baada ya kuona watu wanajiunga na nyinyi kuja kununua mafuta, hatutakiwi kabisa kufanya makosa. Tunaanza kuwatoa kafara wafe pale pale kwenye tamasha. Sawa sawa. Hicho kilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kinafanyika usiku chini ya mbuyu mkubwa. Nabii Isaya, huyo mtumishi wa Mungu ambaye sisi sote tunajua kabisa kwamba ni ndumi la kuili, yani kwa Mungu yupo na kwa wachawi yupo, alikuwa yuko uchi wa mnyama kabisa, akiwa anatoa hoja zake na mikakati yake ya kutoa waamini wake kafara. Lakini shabaha yake kubwa ilikuwa ni kumtoa kafara Viki arejee tena kuzimu, na hilo ndilo alikuwa amemwahidi shangazi Mama Amy kwamba atalifanikisha. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake. Mkuu wa wachawi ambaye alikuwa babu kizee akampatia Nabii Isaya nguvu nyingine zaidi, na hiyo ilikuwa ni nguvu ya ushawishi, kwamba hata akienda kwenye maredio pamoja na TV iwe rahisi kabisa habari zake kufika kwa watu haraka. Wachawi wote walimbariki, na kilichokuwa kinatakiwa kufanyika hapo ilikuwa ni wachawi wengine kujiunga kwenye tamasha hilo, wakijifanya kwamba walikuwa na waumini, na hiyo ingekuwa ni rahisi sana kumaliza kazi yao mapema kabisa. Nabii Isaya alikuwa anavuma kwa kasi ya moshi wa kifuu. Habari za kwamba kuna tamasha kubwa ambalo alikuwa anatarajia kulifanya zilitangazwa kwenye maredio pamoja na TV, na kwa pesa ambazo alikuwa nazo alikuwa anatembea na msafara kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa akipita barabarani, ilikuwa ni lazima tu watu washangae. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba nyuma ya wanabii wake kulikuwa na nguvu za giza. Kwa sasa kote kote alikuwepo, kwenye Mungu alikuwepo, kwa Mungu alikuwepo, na kwenye nguvu za giza pia alikuwepo. Tamasha la kukemea na kuvunja roho za kichawi lilikuwa linafanyika uwanja wa Taifa, Dar es Salaam. Nabii Isaya, kama wengi walivyokuwa wanamjua kwamba ni mtumishi wa Mungu, Alituma watu wake ili kusudi wapewe kibali na kila kitu kilikwenda sawa kabisa. Na sasa zilikuwa zimebaki siku 3 ili kusudi kongamano hilo la kukesha lifanyike. Katika watu ambao walikuwa na hamu na hilo tamasha, basi Vicky alikuwa nambari 1. Hakuwa na maono kabisa ya kumwonyesha kwamba hilo tamasha halikuwa ni zuri. Hakujua kabisa wala kuelewa kwamba alikuwa anakifuata kifo. Tukielekea tena upande wa pili, kila kitu kwa Katz Bernard kilivurugika. Kichwa chake kusema kweli kabisa hakikuwa sawa hata kidogo. Hasira zake zilikuwa zimempanda mno na kuna vitu vilikuwa vinapita kichwani mwake, hususan swala la Vicky pamoja na Philibert. Kwa upande fulani akili yake ilikuwa inamtuma kwamba huenda Vicky alikuwa anashirikiana na Philibert Makala na walikuwa wanataka kumuua yeye. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anataka kuanza na Vicky kwanza. Na hivyo ndivyo akili yake ilivyokuwa inamtuma. Pepo la kuua lilikuwa limevaa kwenye akili yake na alikuwa anataka kummaliza kabisa Vicky na kisha atokome kwao, na ikiwezekana hata na yeye pia ajue. Katz alikodi taxi na huku alikuwa katika mawazo mengi sana na muda wote alikuwa serious kweli kweli. Dereva taxi alivyotaka kumzoea ilishirikana kabisa. Kutokea Tazara ambapo alikuwa amenusurika kuuawa mpaka Masaki, Katz hakuwa amezungumza jambo lolote lile na dereva taxi zaidi ya kuonyesha tu vitendo akiwa anatumia mikono yake na vidole kumwelekeza dereva taxi ambaye huyo ndio alikuwa amemkodi. Alikuwa ameelewa kabisa kwamba Vicky alikuwa anataka kumpatia kesi ya kumuua Liliani, na alivyoona kwamba alikuwa ametolewa katika kituo cha polisi, akawatuma watu wa Philibert Makala wammalize kabisa. Alivyomkumbuka Venansi alimsikitikia tu, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba huyo naye walikuwa ni wale wale. Taxi ilisimama nje ya nyumba yake kubwa na kisha akampatia dereva taxi pesa yake. Hakukumbuka kabisa hata chenji. Alichofanya, aliingia ndani ya geti na kisha kunyosha moja kwa moja mpaka chumbani, ambapo huko alifungua kabati na kutoa boksi ambalo lilikuwa limejaa risasi. Akatoa bastora yake na kisha kuzitoa risasi, akazibakiza risasi mbili tu, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anataka kumfyatulia risasi Vicky na kisha na yeye ajimalize pale pale. Kutokana na kwamba akili yake ilikuwa imevurugika, Katz alikwenda sebuleni na kisha kuchukua chupa ya pombe kali, akaimimina kwenye glasi na kisha kunywa pombe yote, na huku alikuwa anakunja uso kutokana na ladha ya pombe kuwa kali. Aliposikia mlio wa kengele akajua kabisa kwamba lazima huyo ambaye alikuwa anagonga hodi atakuwa ni Vicky. Kwa sasa Katz akajiweka sawa na kumuona kupitia dirishani. Vicky alivyoingia ndani alishtuka kweli kweli, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa ametegemea kumuona Katz muda huo. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuambiwa kwamba Katz yuko kituo cha polisi na angefunguliwa mashtaka ya kuua. Katz aliuona mshtuko huu ambao Vicky alikuwa ameupata, akaweka glasi ya pombe pembeni na kisha kusimama wima. Tukio hilo likamfanya Vicky atandwe na hofu kubwa, kwa sababu ni kweli kabisa alikuwa hajawahi kabisa kumwona Katz akiwa katika hali kama hiyo. Macho yalikuwa ni mekundu, alikuwa amekunja ndita kwa hasira. Vicky akaanza kurudi kinyume nyume na akajikuta alikuwa amefika mwisho kwenye ukuta. Akautizama mlango ili kusudi akimbie, lakini tayari alikuwa amechelewa kwa sababu Katz alikuwa amefunga mlango na funguo na kisha kuweka mfukoni. Jasho jembamba likaanza kumtoka Vicky. Shindwa kabisa kwa jina la Yesu. Vicky akajaribu kukemea hivyo kwa sauti ya chini iliyopwaya na tena iliyokuwa na hofu ndani yake. Alikuwa ameshajua kabisa kwamba Katz hakuwa tena binadamu wa kawaida. Tayari alikuwa amebadilika na kuwa mnyama, na kivyovyote vile angeweza kumdhuru. Kwa sasa alikuwa anaamini kwamba msaada wake wakati huo utakuwa ni kwa Mungu wake tu basi. Lakini Katz Bernard alimtazama Vicky kama chatu ambaye alikuwa anataka kumeza kitoweo chake. Hakujua kabisa amfanye kitu gani huyu mwanamke mpumbavu asiyekuwa anajielewa. Hakutaka kuzungumza zaidi ya kumshika mkono na kisha kumvuta akiwa anatumia nguvu. Vicky alikuwa anataka kuleta ukorofi. Alivyotaka kupiga kelele za kuomba msaada, Katz akachomwa bastora kutoka kiunoni mwake. Shh, shh. Atulia hivyo hivyo kimya. Katz alikuwa anazungumza vile kumnyamazisha kwa staili ya kuweka bastora kwenye mdomo wake. Ni tukio ambalo lilimfanya Vicky ahisi tumbo lilikuwa linamuuma kwa kiasi cha kutosha. Kitu kifo ndicho ambacho kilikuwa kinapita ndani ya kichwa chake muda huu.
Alikuwa ameshajua vizuri kabisa kwamba tayari Katsi alikuwa amebadilika, na aliendelea kubaki kimya tu mpaka alivyoingia ndani ya chumba ambacho kilikuwa na kitanda pamoja na kabati pembeni, lakini pia vioo vyake vilikuwa vimefungwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba hata kama Viki angepiga kelele kubwa kiasi gani, hakuna mtu yoyote nje angesikia kelele hizo. Isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu wa nje kusikia kelele. Katsi alifunga mlango na kisha kumsukumia Viki kitandani. Alivuta kiti na kisha kukaa mita kama 10 kutoka kwenye kitanda ambacho Viki alikuwa amelala. Akashusha pumzi ndefu na kisha kuanza kuuliza maswali. Kwa sasa haya ndiyo malipo yangu kwako, si ndio manake? Katsi alikuwa anauliza pale maswali. Sijakuelewa mume wangu, unamaanisha kitu gani? Umenilazimisha kufanya hivyo wewe mwenyewe. Siku zote mimi nilikuwa ni mtu mwema kabisa kwako. Lakini mimi nimefanya kitu gani mume wangu? Nisamehe. Viki ghafla alikuwa ni mdogo kama kidonge cha pilitoni. Machozi yalikuwa yanaendelea kumtoka katika macho yake na kulowanisha mashavu yake. Sali sala zako za mwisho. Katsi alikuwa anazungumza vile maneno hayo, na katika maneno hayo ambayo alikuwa amezungumza hakukuwa na punje ya mzaha hata kidogo. Siku hiyo kama Viki angeuawa, alikuwa anaamini kabisa kwamba angeikumbuka sana, kwa sababu ndio ilikuwa ni siku ya tamasha kule kwa Nabii Isaya. Ilikuwa ajiandae ili kusudi aondoke kuelekea huko kwenye tamasha. Matokeo yake ni kwamba alikuwa amekutana na kisiki cha mpingo ambaye alikuwa ni Katsi, ambaye kwa muda huo alikuwa mbele yake ameshikilia bastora na alikuwa anataka kumuua. Umeshamaliza kusali, si ndio? Nataka nikuue kiungwana kabisa ukiwa umeshasamehewa dhambi zako kwa Mungu. Alikuwa anazungumza vile Katsi, na usingeamini kabisa ungeambiwa kwamba watu hao walikuwa ni wapenzi kweli kweli na walikuwa wanapendana kwa asilimia zote 100. Viki aliendelea kuamini kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto ya kutisha ambayo alikuwa anaota, na muda wote pengine angestuka kutoka kwenye ndoto. Sasa nahesabia 1 mpaka 3. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Hata tukikutana huko mbinguni nitakuwa tena kwa mara ya pili. Alikuwa anazungumza vile Katsi, na kilichosikika kuanzia muda huo ulikuwa ni mlio wa bastora kukokiwa, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba bastora ilikuwa inawekwa tayari kwa ajili ya risasi kutolewa kwenye chemba na kisha kumaliza uhai wa mtu. 1, 2, 3. Katsi alikuwa anahesabia vile ili kusudi kuachia risasi na kummaliza kabisa Viki. Lakini sasa ili kusudi tujue kitu gani ambacho kilitokea hapa chumbani na kama ni kweli kabisa Viki aliuawa ama namna gani, tuelekee kwanza upande wa pili. Tukielekea tena upande wa pili, huku muda wa kutoa kafara ulikuwa tayari umewadia, na ilimbidi Bwana Jafe afanye juu chini ili kusudi atekeleze jambo hilo. Vinginevyo wachawi wao ama washirika kutoka kwenye nguvu za giza ambazo alikuwa anazitumikia wangemchagua mtu wa karibu yake kama vile mtoto wake ama hata mama yake mzazi kwa ajili ya kafara. Jafe alikuwa ameshuhudia mambo hayo katika ulimwengu wa kuzimu, kwamba kama ukishindwa kupeleka kafara yako kwa muda ambao ulikuwa umepangiwa, basi mtu wako wa karibu ndio anaweza kuuawa. Na hilo hakuwa tayari kabisa kuliona linatokea. Alichokiwaza Bwana Jafe kilikuwa ni kitu kimoja tu, kwenda kwenye kituo cha watoto yatima ambapo hapo walikuwa wamemzoea kama mdhamini wao. Wafanyakazi wa hapo walikuwa wanampenda sana kwa sababu alikuwa amewekeza pesa nyingi kweli kweli, na alikuwa anajifanya kwamba alikuwa anatoa msaada wa kuwapatia chakula watoto wao. Karibu sana kiongozi. Mmoja kati ya watumishi kwenye kituo hicho cha watoto alikuwa anazungumza vile kumkaribisha Jafe, na huku alikuwa anajishekesha chekesha mwenyewe. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ujio wake ulikuwa ni wa neema sana kwake. Asingekosa hata shilingi 100,000 ama hata 200,000 ya matumizi. Na hivyo ndivyo Jafe huwa anafanya kila wakati akija hapa. Alikuwa anawapumbaza watumishi hao kwa kuwapatia pesa ndogo ndogo mara kwa mara, na wakati mwingine alikuwa anatatua matatizo yao binafsi.
Nashukuru sana kiongozi. Nilikuwa nataka kuwapeleka watoto trip kwa ajili ya hatua tu ya kawaida. Yaani wazo zuri sana, na tena mimi naungana nalo kwa asilimia zote 102. Hivi miaka yote ulikuwa wapi ndugu yangu? Siku zote wanasema kwamba Mungu huwa analeta watu kwa wakati sahihi. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba muda wa mimi kuja hapa kuungana na nyinyi na kusaidia chochote kitu ambacho nimejaliwa bado ulikuwa hujafika. Na kwa sasa ndio muda umefika. Sawa, kwa hivyo sasa unataka lini kufanya hilo tukio pengine? Na ile kusudi liweze kuwa tukio kubwa, ni muhimu sana tuite waandishi wa habari pia. Hapana, sintohitaji waandishi wa habari. Mimi katika vitu ambavyo sipendi kabisa ni kuwa public figure. Ni kwa nini nitoe msaada kwa watu alafu nijitangaze kwamba nimetoa msaada? Hiyo haiwezi kabisa kuleta picha nzuri. Ni kweli kabisa wamezungumza jambo la maana. Upo tofauti kabisa na matajiri wengine, kwa sababu watu wengine kila anapokwenda kutoa msaada lazima watu waandike habari hizo na kupublish kwenye magazeti, kitu ambacho hakiwezi kutafsiriwa kama msaada tena, inakuwa ni kama matangazo. Mungu akubariki sana Jafe. Nashukuru sana kiongozi. Nilikuwa natarajia kufanya mwishoni mwa mwezi huu. Kituo kina watoto wangapi ulisema? Mpaka sasa kituo kina watoto kama 150 hivi, kitu kama hicho. Basi inabidi ni kodi basi kubwa kabisa la mkoani. Nafikiri hata mabasi mawili yatafaa. Hilo halina shaka kabisa Jafe. Nitazungumza na uongozi wa juu kabisa ili kusudi tuweke mambo sawa. Mwisho wa mwezi huu umesema ndio tour hiyo inatarajiwa kufanyika, sio? Ya. Nategemea kufanya mwisho wa mwezi huu. Alikuwa anazungumza baada Jafe. Maongezi yalikuisha vizuri. Mtumishi huyu wa kituo ambaye majina yake anaitwa Arafat Masimba hakujua kabisa mpango wa Jafet nyuma ya pazia ulikuwa ni gani. Na laiti kama angelijua hilo basi asingekubali kabisa kuwapeleka hawa watoto tua. Jafe alikuwa na mpango wake wa kishetani kabisa. Wanasema kwamba siku zote moyo ni kama kishaka. Mtumishi huyu hakuweza kabisa kuona moyo wa Jafe vile ambavyo ulikuwa nawaza. Walizunguka kituo kizima na huku Jafe alikuwa anatoa ahadi nzito mbalimbali kama vile kuongeza vyumba vya kulala pamoja na kujenga kiwanja cha michezo. Kila mtoto ambaye alikuwa amemwona Jafe alikuwa anamshangilia kwa sababu waliambiwa kwamba Jafe kwao ni kama malaika. Na miongoni mwa watoto hao alikuwa ni mtoto Jacobo, ambaye mimi na wewe tunajua vizuri kabisa kwamba Jacobo ndio yule mtoto ambaye Martin Chalamila alikuwa amezaa na Monica, na Martin alikuwa amemtelekeza tu kwenye daladala. Tukielekea tena upande wa pili, Venansi alikasirishwa kwa kiasi cha kutosha kabisa. Chakula hakikuwa kinapita hata kidogo kwenye mdomo wake, yani ilikuwa ni bangi na yeye na bangi tu basi. Sura ya shangazi yake Mama Amy ilikuwa inampita kichwani mwake kila wakati, na alikuwa anayakumbuka maneno ya Viki kwamba shangazi huyo alikuwa ni mchawi na alikuwa amemuweka msukule. Venansi hakutaka kabisa kuliweka hilo kiporo. Alikuwa anataka usiku ule ule apande basi mpaka Arusha akamaliza naye huyo shangazi yake Mama Amy, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba huyo shangazi alikuwa anastahili kifo cha kinyama kabisa, na tena kifo cha kukatwa katwa na mapanga. Huo ndio ulikuwa ni mpango ambao Venansi alikuwa anaupanga kichwani mwake. Akiwa katika moja kati ya gesti ambazo alikuwa amepanga maeneo ya Mwananyamala, alikuwa anawaza jambo moja tu, kwamba ampitie kati Bernard waende wote huko Arusha ili kusudi wammalize kabisa shangazi yake Mama Amy mchana kweupe. Siku hiyo mchana alivuta kiasi kikubwa sana cha bangi kiasi kwamba alikuwa anatamani kutembea kwa miguu mpaka Masaki, akiamini kabisa kwamba huku angepanda pikipiki basi ingemchelewesha. Nipeleke Masaki. Venansi alikuwa anazungumza vile mara baada ya kumsimamisha dereva wa bodaboda. Alikuwa anatoa harufu kali ya bangi na kufanya mwendesha bodaboda huyo amtizame mara mbili mbili kuanzia juu mpaka chini. Hakuwa ana uhakika hata kama pesa yake angelipwa. Itakuwa ni shilingi 10,000 tu blaza. Sawa, twende. Lakini pikipiki yangu haina mafuta. Nipatie kwanza pesa tupitie sheli tuweke mafuta. Dereva bodaboda alikuwa anazungumza vile. Alikuwa amemzunguka kidogo bwana Venansi.
Hakutaka kulionyesha hilo waziwazi kabisa kwamba alikuwa hamwamini abiria wake. Venansi kweli kabisa aliingiza mkono wake mfukoni na kisha akatoa noti ya shilingi 10,000. Safari ya kuelekea Masaki kwa Katsi ilianza mara moja. Akiwa juu ya pikipiki, Venansi alikuwa anawaza vitu chungu mzima. Wakati mwingine alikuwa anatamani pikipiki ipae angani ili kusudi awahi kufika. Hata hivyo ilikuwa ni kama dereva aliyasoma mawazo yake, kwa sababu ndani ya dakika 25 tayari walikuwa wameshaingia Masaki, mtaa wa Golden Street, na Venansi akateremka na kugonga geti. Mlinzi akafungua geti. Hakuzungumza jambo lolote zaidi ya kunyosha mpaka mlangoni. Akagonga mlango, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Akazunguka uani. Hapa ndipo sasa Katsi Bernardi ambaye alikuwa anahesabia namba 1 mpaka 3 ili kusudi ammalize kabisa Viki kwa risasi, akashtuka kuona kwamba Venus alikuwa ameingia na kumfanya kusitisha zoezi lake la kumuua Viki. Kuingia kwa Venus kulimfanya Katsi atulie kidogo, na kuna jambo alikuwa analiwaza kichwani. Alichofanya ilikuwa ni kumfunga vitambaa Viki mdomoni na kisha akafunga na mlango, akairudisha bastora nyuma ya kiuno na kisha kutembea mpaka sebuleni, na huku jasho jingi lilikuwa linamtoka. Venus hakutaka kuzungumza maneno mengi zaidi ya kumweleza Katsi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na kumweleza kile ambacho kilikuwa kimemleta ndani ya nyumba hiyo. Na sio kwamba yeye peke yake hakuwa anaweza kabisa kummaliza shangazi Mama Emi, alikuwa anaweza vizuri kabisa, lakini pia alikuwa anahitaji msaada wa mawazo. Kila kitu Venansi alikuwa anakiweka wazi bila kujua kabisa kwamba mwenzake Katsi Bernardi hakuwa kabisa na yeye kimawazo. Juisi unatumia? Katsi alikuwa anauliza pale swali. Alikuwa anataka kumfanya Venansi ajisikie yuko huru kabisa. Ndio natumia rafiki yangu. Naomba. Alikuwa anazungumza vile Venansi. Katsi aliingia jikoni na alikuwa anatembea taratibu mithili ya mtu ambaye alikuwa anakwenda kutegua bomu. Akiwa makini mno aliingia store na kisha kuchukua sumu ya kuulia wadudu, akafungua friji na kisha kuchukua juisi ambapo alimimina hiyo sumu ndani yake. Katsi alikuwa anajisikia kumuua pia Venansi, ingawaje hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa anafanya kama hivyo. Alipomaliza kuchanganya juisi pamoja na sumu, akarudi tena sebuleni na kisha kumkabidhi Venansi juisi. Na Viki yuko wapi? Venansi alikuwa anamuulizia hivyo dada yake. Viki ameelekea kanisani. Katsi alikuwa anajibu vile kiufupi na huku sauti yake ilikuwa inaonekana kupwaya. Venansi alichukua glasi ya juisi na alivyotaka kuiweka mdomoni kuna ujumbe wa meseji ukaingia kwenye simu yake. Akarudisha glasi mezani na kisha kusoma huo ujumbe. Tukio hilo likamfanya Katsi achukie na alikuwa anatamani hata kumfumua risasi Venansi, lakini hakuwa anataka kufanya papara. Venansi alisimama na huku alikuwa ameshikilia simu yake mkononi, alikuwa anataka kuelekea msalani. Kuna kitu ambacho kilimwambia mpigie simu Viki ili kusudi ajue ni wapi alipo. Alivyofika kwenye korido na kisha kupiga simu, akasikia simu ya Viki ilikuwa inaita chumbani. Venansi akasita kutembea na kusogelea mlango, akarudia tena kupiga simu na kusikia ilikuwa inaitia chumbani. Akanyonga kitasa cha mlango kwa ajili ya kuingia. Alichokiona humo ndani kusema kweli kabisa kilimshtua sana. Hakuamini hata kidogo mara baada ya kumwona dada yake Viki alikuwa amefungwa kamba, alikuwa chini amezibwa na matambara mdomoni. Venansi akatembea kwa kasi na kumtoa matambara ambayo yalikuwa yamemziba mdomo. Kaka, Katsi, kaka, Katsi anataka kuniua. Shh, shh, shh. Usizungumze kwanza kwa sauti. Alikuwa anazungumza vile Venansi. Ilikuwa ni lazima tu atumie akili asikurupuke kwenye kufanya maamuzi, na ndio maana alimtuliza dada yake kwanza kwa kumziba mdomo asiendelee kupiga kelele. Kaa kimya kwanza, sawa? Alikuwa anazungumza vile Venansi kumwelekezea dada yake kwa sauti ya chini. Umakini mkubwa ulikuwa unahitajika kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Katsi alikuwa ni mtu wa namna gani. Venansi alivyotokeza huku sebuleni hakumwona tena Katsi. Akatulia kidogo kwanza. Alivyotaka kupiga hatua mbele akahisi kichuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. Ukisogea hata hatua moja tu basi unakufa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Katsi Bernardi ambaye alikuwa nyuma yake.
Venansi akajua kabisa kwamba yuko chini ya ulinzi na kupiga hatua hata moja tu ya ghafla, basi hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anaharakisha kifo chake mwenyewe. Kwa hivyo sasa akameza mate na kuanza kutafakari namna gani afanye. Mbele yake kulikuwa na mlango wa kioo. Alivyoangalia akawa anamuona Katz nyuma yake. Akapiga hesabu zake za haraka haraka, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angeendelea kubaki mateka vile vile, basi ilikuwa ni lazima tu atauawa. Na katika vitu ambavyo Venansi hakuwa anaogopa kabisa katika maisha yake basi ni kifo. Kwa sasa kwa kasi ya umeme akainama na kisha kupiga kiwiko cha mkono wa Katz ambao ulikuwa umeshikilia bastora. Bastora ikadondoka chini. Katz na yeye akarusha ngumi iliyomfikia Venansi shingoni, ikamfanya ayumbe kidogo. Wakati anarudi kinyume nyume, Katz alikuwa anataka kumvaa, lakini akajikuta alikuwa anaparamia meza ya kioo mara baada ya Venansi kusogea na kumpiga kareti ya kiuno kwa mara nyingine tena. Katz pamoja na Venansi wakajikuta walikuwa wanapigana kwa muda mrefu. Hata hivyo kila mtu alikuwa anamuelewa mwenzake, na ndio maana kila mtu alikuwa makini mno. Katika kitu ambacho alikuwa amejichanganya Katz ilikuwa ni kurusha ngumi bila kuwa na mahesabu. Venansi akaidaka ngumi kwa njia ya mkasi, akamvutia kwake kidogo na kisha kupitisha mkono mmoja shingoni kwa Katz. Katz alipoona kosa hilo na kutambua kwamba angefanya mchezo basi itakula kwake, akajivuta kwa nguvu. Hapo ndipo sasa alipoharibu kabisa, kwa sababu kabali ilimwingia vizuri kabisa shingoni mwake, na huku Venansi miguu yake ilikuwa inatafuta upenyo wa kumpiga ngwara Katz. Kila mtu alikuwa anatumia nguvu, wakadondoka chini kama mizigo wote wawili. Katz alikuwa yuko chini na Venansi alikuwa yuko juu yake. Katz alikuwa ni kama panya aliyebanwa kwenye mtego. Kila pale ambapo alikuwa anajaribu kuotoa mkono wa Venansi alikuwa anashindwa kabisa. Akabaki alikuwa anahemeana tu kama kondoo, na huku akiwa anatoa mate mazito mdomoni. Akiwa anakaribia kuishiwa nguvu kabisa, kwa utaalamu wa judo Venansi alishika kidevu cha Katz na kisogo chake akavizungusha kwa nguvu ghafla. Kilichosikika pale ulikuwa ni mlio wa kama mtu amevunja mua kwa goti. Katz akawa ametulia kimya tu, amefumbua macho yake. Venansi? Viki sasa alikuwa ameshafika na yeye. Tukio hilo kusema kweli kabisa likafanya apigwa na butwaa. Katz alikuwa amelala chali, dalili zote za mtu aliyekufa zilikuwa zinaonekana. Alichokifanya Venansi ilikuwa ni kuchukua kitambaa, aliokota bastora na kisha kuiweka mikononi mwa Katz ili kusudi kupoteza ushahidi kama askari wangefika. Viki, tutasema kwamba alikuwa anataka kutudhuru kwa kutumia bastora. Naogopa Venansi. Usiogope Viki, sawa? Piga simu polisi. Alikuwa anazungumza vile Venansi. Wakati Viki anapiga simu polisi, Venansi alichukua glasi ya juisi ambayo ilikuwa mezani. Kutokana na kuchoka akiwa mwenye kiu kali, alikuwa anataka kunywa juisi ile ili kusudi akate kiu. Akanywa yote na kisha kuiweka glasi mezani. Juisi ambayo alikuwa ameinywa Venansi akihisi kwamba ingekata kiu yake ambayo alikuwa nayo, ilimfanya aanze kuhisi kizunguzungu cha ghafla pamoja na kichefuchefu kwa pamoja. Tumbo lilikuwa linamkata kama vile kwa ndani kuna mtu alikuwa anamchana na viwembe. Hakujua kabisa kwamba Katz alikuwa amemwekea sumu kwenye juisi ili kusudi amuue, na kisha mara baada ya hapo amuue na Viki pia. Lakini sekunde tatu baadaye alianza kuhisi mabadiliko hayo mara baada ya kuanza kuishiwa nguvu kabisa katika mwili wake. Venansi hakutaka kabisa kukubaliana na hali hiyo, akiamini kabisa kwamba labda ulikuwa ni uchovu wa mapigano tu. Tumbo likazidi kumkata zaidi. Alivyotaka kupiga kelele kwamba msaada akashindwa kabisa, kwa sababu Viki alitoka nje akiwa na simu akiwapigia polisi kwa ajili ya kufika katika eneo hilo. Viki alikuwa ametoka nje na huku alikuwa na simu sikioni, na wakati huo huo alikuwa anamuita mlinzi kwa sauti na akiwa anakimbia kufuata kwenye kibanda chake kule getini. Madam, vipi tena, kuna kitu gani? Kuna tatizo ndani. Tatizo gani tena madam? Baba. Viki alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini sasa alishindwa kabisa kumalizia sentensi ambayo alikuwa anataka kumweleza mlinzi, kwa sababu simu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa imepokelewa upande wa pili na mpokeaji alikuwa ni askari kutoka kituo cha polisi ya Oysterbay. Habari, naomba mfike nyumbani kwangu sasa hivi, nyumba nambari 17 Golden Street, kuna tatizo. Tatizo gani tena dada?
Kuna mauaji yamefanyika kwenye huu mtaa wa Golden, nyumba nambari 17. Fanyeni haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Viki. Alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amerukwa na akili. Mbili ilikuwa haikai, moja ilikuwa haikai. Kichwa chake kilikuwa kimepata moto kweli kweli. Hakutaka kabisa kuamini kwamba Katz Bernard eti alikuwa amefariki. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Hata hivyo alikuwa anaendelea tu kuamini kwamba hiyo ilikuwa ni ndoto na muda wote pengine angeamka kutoka ndotoni na kukuta kila kitu kiko sawa. Mlinzi ambaye alikuwa getini, mrefu mweusi, ambaye wakati mwingine dishi lake lilikuwa linayumba, alikimbilia sebuleni na kubaki alikuwa ameganda. Hata yeye hakuwa anaelewa kabisa, kwa sababu kila kitu kilikuwa ni kama mauzauza. Alishindwa kabisa kuelewa aanze kuuliza kipi, kwa sababu aliyoyakuta sebuleni alimfanya agande vile vile. Madam, ni polisi wanakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Viki kumkatisha mlinzi ambaye huyu alikuwa anataka kuzungumza jambo. Simu kutoka kwa mwanamke ambaye hakuwa amejitambulisha jina lake ilikuwa imemfikia askari wa jeshi la polisi Sergeant Proje akiwa tu mapokezi anaandaa jarada la kesi. Lakini alimsikia tu akisema kwamba katika mtaa wa Golden Masaki nyumba nambari 17 ndipo kuna mauaji yalikuwa yametokea. Askari huyu wa jeshi la polisi akaacha kile ambacho alikuwa anafanya na kisha kuchukua peni na karatasi ili kusudi asisahau kuandika pembeni nambari hiyo ya nyumba na jina la mtaa ambalo alikuwa ametajiwa, na kisha akamshirikisha askari mwenzake ambaye alikuwa pembeni yake akimtajia namba ya nyumba pamoja na jina la mtaa pia. Umesema kwamba ni nyumba nambari ngapi? Askari mwenzake wa pembeni alikuwa anauliza pale swali, ilikuwa ni kama alikuwa anataka kupata uhakika hivi. Anasema kwamba nyumba nambari 17 na ni mtaa wa Golden Masaki, sio? Ndio. Na ni mauaji yametokea? Ndio. Una uhakika kweli na hichi ambacho nazungumza afande? Lakini na mimi nimepigwa simu tu kupewa hizi taarifa, kwa hivyo sina uhakika kama ni kweli ama sio kweli. Na nikakupigia simu. Jina lake hajasema anaitwa nani, lakini ni mwanamke. Hebu subiri kwanza. Askari huyu wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaitwa Afande Igogo alitafakari kwa muda mtaa huo na namba ya nyumba ambayo ilikuwa imetajwa ilimkumbusha kitu, ingawa hakuwa na uhakika na hicho ambacho alikuwa anafikiria. Lakini alitulia kwa muda akiwa anatafakari na kuanza kitu. Sekunde kama 5 baadaye jina la Katz Bernard likamjia. Alikuwa anamkumbuka kabisa huyu mzungu ambaye alikuwa ni Black American, ambaye alikuwa anaishi katika mtaa huo pia, na nyuma ya pazia alishawahi kuripoti juu ya kuomba ulinzi kwenye nyumba yake na ofisi yake pia. Katz Bernard namfahamu vizuri kabisa. Naomba defender mara moja mkuu. Afande Igogo alikuwa anazungumza vile na huku tayari alikuwa amesimama wima. Alikuwa yuko tayari kwenda kumsaidia Katz Bernard. Alikuwa ni kama alikuwa ametoka kukurupuka usingizini. Akaingia kwenye ofisi ya mkuu wake na kuomba gari na usaidizi pia. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa amepinga. Ni kweli kabisa defender mali ya jeshi la polisi ikatoka kituo cha polisi ikiwa na askari wanne ambao mitutu yao ya bunduki walikuwa wamevaa begani. Haikuchukua dakika hata 10, tayari walikuwa wamefika kwenye nyumba iliyokuwa na tukio. Tumepigwa simu kwamba kuna mauaji. Ndio hapa, si ndio? Mlinzi wa nyumba hiyo alikumbana na swali mara baada ya kufungua geti. Askari wengine walikuwa tayari wamezingira nyumba wakijihami kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Ndio afande, ni hapa. Alikuwa anajibu vile huyu mlinzi. Maafande wawili wa jeshi la polisi ambao walikuwa na mitutu begani walijiweka sawa ili kusudi kujihami, wakateremka kwenye gari na kisha kuingia ndani kukagua huku na kule. Wengine walizunguka nyuma ya nyumba kuimarisha ulinzi. Kamanda wa jeshi la polisi Afande Igogo alivyoingia sebuleni, alishtuka sana kuona kwamba kuna watu wawili walikuwa wamelala sakafuni. Kilio kutoka kwa Viki kilikuwa kimetawala humo ndani. Watu wawili walikuwa wako chini sakafuni wamelala. Afande Igogo alishindwa kabisa kupata maelezo mazuri, akasubiria mpaka mwenyeji wake atulize jazba, ndipo sasa aanze kumuuliza maswali kuhusu tukio hili. Njoo huku nje mara moja. Afande Igogo alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya upole. Alichofanya huko nje ilikuwa ni kupiga simu na kupata usaidizi.
Wakati huo alikuwa anaanza kumhoji maswali Vicky. Imekuwaje tena dada? Njoo tukae hapa unieleze vizuri nikusaidie. Usinifiche chochote kile, sawa? Niambie kila kitu ambacho kimetokea. Mimi nitakusaidia. Afande Igogo alikuwa anazungumza vile na alikuwa makini sana kusikiliza maelezo ya Vicky, na pale pale akachukua redio upepo na kutoa taarifa akiomba msaada wa gari la wagonjwa. Ni Venus afande. Venus. Vicky alikuwa anazungumza vile kwa sauti na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Picha ya Venus akiwa na mapovu mdomoni ilikuwa inapita kichwani mwake. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini dalili zote za mtu aliyekufa alikuwa anaziona kwa Venus. Dakika kama 10 baadaye ni kweli kabisa gari ya wagonjwa yani ambulance ilifika kwenye eneo hilo. Mtaalamu wa kupima maiti alifika na kisha kuthibitisha kwamba ni kweli Venus pamoja na Katsi wote walikuwa wamefariki dunia. Wakachukuliwa na kisha kuingizwa ndani ya gari la wagonjwa, na huku Vicky alikuwa anaendelea tu kupiga kelele na kumtupia lawama zote Mungu kwamba ni kwa nini alikuwa ameruhusu hayo yote yatokee. Askari walijitahidi sana kumtuliza, lakini hiyo haikusaidia kabisa. Na kutokana na kwamba kulikuwa na kelele nyingi na huku gari la polisi lilikuwa limepaki nje ya geti, ikawavutia sana majirani, wakaanza kusogea ili kusudi kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Hata hivyo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia ndani. Mara baada ya uchunguzi kufanyika, kifo cha Venansi iligundulika kwamba kilitokana na kunywa kimiminika ambacho kilikuwa na sumu. Haikuwa ni kazi ngumu kabisa kugundua juisi ambayo alikuwa amekunywa Venansi ilikuwa nyumbani kwa Katsi Bernardi. Walimshikilia Vicky na kumhoji vizuri azungumze ukweli, na alizungumza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Alisema kwamba alipokuwa chumbani alisikia Katsi alikuwa anamkaribisha Venansi juisi, na ndiyo hiyo ambayo alikuwa amekunywa. Kiufupi ni kwamba Katsi Bernardi alikuwa anataka kumuua Venansi kama ambavyo alikuwa anataka kumuua Vicky vile vile. Kilichoendelea kitakuwepo katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.